Ni kweli kwamba hatuwezi kukwepa changamoto za maisha, kukwepa yale ambayo tunayapitia hapa duniani. Ni mengi na hatuwezi kuyamaliza. Utapitia magumu, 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 magumu. Hata kama yanatofautiana, utamaliza hili, itakuja hili. Lakini haya magumu yote yanatakiwa yasikutoe kwenye uwepo wa Mungu. Na ikitokea kuna magumu ambayo yanakutoa kwenye uwepo wa Mungu, maana yake ni kwamba wewe umekubali magumu ya kushinde wakati ulitakiwa uyashinde. Ugumu wowote unapokuja kwenye maisha yako, jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulifahamu, hakuna jambo linalodumu. Liwe ni baya au liwe ni jema. Furaha yoyote ile ambayo unaweza kuwa nayo, chochote ambacho unaweza kuwa nacho kwenye maisha yako, utafurahi na marafiki, utakaa kama ni kwenye sherehe, mtacheka, mtaenjoy, lakini kuna muda unatakiwa urudi nyumbani ukiwa peke yako, marafiki wote wameondoka. Kwa hiyo furaha ilikuwa tu ni ya muda, imeondoka. Wakati wa magumu yako, wakati unapitia hali ngumu ambazo kibinadamu unaona kama huwezi tena kupumua, huwezi tena kufurahi, huwezi tena kuyabeba hayo magumu unayopitia, jikumbushe jambo hili kwenye akili yako kwamba hili nalo litapita. Ni kweli unaumia kwa wakati huo, ila angalau hii kumbukumbu ikupe matumaini kwamba hakuna gumu lolote linalo dumu. Kila chenye mwanzo kina mwisho. Ukijikumbusha cha kwanza utapata matumaini.